Yo, ladies and gentlemen, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana muda fulani, nice moment naweza nikasema, kwa sababu ukisikia sauti unajua okay, naenda kupata kitu, naenda kupata kitu kutoka kwa wana Fety Media. I'm sure unaenda kupata kitu. Cha msingi ni wewe kutumia muda wako huu hapa kusubscribe na kuturn on notification kama bado huja subscribe na kuturn on notification. Na kuna mengi makubwa ambayo ndugu yangu they will promise you last year kwamba this year bana atakuwa ni mwaka fulani mapinduzi makubwa sana kwa wana Fety Media. Utakwenda kuenjoy, utakwenda kupata habari, utapata kupata michezo, utapata kupata elimu kupitia chako pendwa wa Fety Media. Muhimu na msingi ni wewe kufuatana na sisi, kuwa na sisi pasi kutuchoka hata siku moja. We are with you na tutaendelea kuwa na wewe, hatukuchoki, tunakupenda. Na wacha tukwambie tu, mwalike marafiki zako wapate kujua na kujoin na sisi Fety Media, sababu kuna mengi ambayo we prepared for you. Na leo kuna kubwa kuliko. Kubwa kuliko ni kuhusiana na msanii mzuri, mrembo, mama mama, CEO kama CEO, mfanya biashara namna moja au nyingine. Namzungumzia The African Princess. Ni mwanamke ambaye anapambana sana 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 sana. Namzungumzia Nandy. Ni mwanamke ambaye anapambana sana kupushi mziki wake, kupambania ndoto zake, mradi apate kufika mahali fulani. Na kumwangalia Nandy bwana, ukimwangalia na msanii mwingine yote usikufananisha. Kwanza kabisa kuna watu ambao walikuwa wanaona kwamba Nandy na Zuchu, ile comparing wewe ulikuwa unaichukuliaje kwanza? Nandy kama Nandy, yeye kama yeye, na Zuchu kama Zuchu, the end of Zuchu kuna lebo.
Kiufupi ni kwamba mpaka ameshindanishwa ujue huyo ni mkali, afu anashindanishwa naye ni mtu ambaye ni mkali afu anasapotiwa, ushaona. Ukizungumzia Wasafi kama Wasafi ni lebo kubwa ni Tanzania, yani naweza kusema ni namba moja yani kwa lebo kubwa yenyewe ndio inaongoza yani, ushaona. Na ina watu wengi na media, ina watu wengi ukiachana na media wa kusupport. Yani watangazaji wenyewe wanasupport, ushaona watangazaji wanamsupport mtu. Ndio kizazi hiki sasa kimetokea yani ya inatokea support, lakini sio ile mtangazaji kuwa shabiki wa fulani. Lakini kuna media fulani hivi zinakuwa mtu shabiki wa fulani. Ya, kwa hiyo ni mwanadada ambaye amepambana mpaka amepata mafanikio. Unajua Nandy yupo katika mafanikio makubwa sana. Msanii ambaye unamiliki magari ya kifahari, ushaona. Nyumba kali hata kama ya kupanga, yani ni nyumba kali yani ambayo mtu mwingine aweze kuimudu. Ni wachache sana ambao wanaweza kumaintain kwa. Yeah.
Mwanzo kwa nini wasanii wengi wa kike wanakuwa wanapotea mapema sana?
Ni kujiingiza tu katika vitendo vibaya, wengine wanajiingiza katika masuala ya maunga huko wanakula maunga, wengine ndio hivyo wanakuwa wauni, ushaona, vitu ambavyo vinakuwa vinawapoteza. Lakini mtu kama mtu ukishajua kitu gani ambacho unafanya, hata mtu anaenda studio unakuta mtu mwingine producer tu kampiga sound huyo kaachia, ushaona. Hiyo ndio vitu ambavyo vinakuwa vinawapoteza mara nyingi, sababu wanakuwa washatumika afu hawapei tena support. Bora mtu uwekeze katika fedha zako ili upate support, yani ujisupport mwenyewe. Hapo utafika mbali kama una kipaji, yani jiwekeze. Ila ukisema utegemee si vya bure bure, ndio hivyo unakuta msanii dakika mbili ameenda tu na upepo kapotea, washamchoka, yani kila mtu ashampitia. Yeah.
Kwa upande wa Nandy, kwanza kabisa ni mfanyabiashara, anamiliki label ya The African Princess, sasa hivi ana product zake pia, lakini pia tunaona ana bridal, ana vitu vingi vingi sana vya kutega uchumi. Unadhani yeye ni alikuwa alivyoipata tu nafasi pap akutaka ku delay, that's why akaona acheze na akili kwamba ndio anafanya music, lakini apart from music natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki, au unadhani ni yani msanii amefikia level ya kusema kwamba now I'm going to manage somebody? Kwa upande wake anataka asimame kwanza adili kwenye masuala haya ya biashara, sio kama kuacha mziki, lakini adili masuala ya biashara and then huyu mwanamuziki mwingine afanye yani aendelee kukusanya maokoto. Kwa upande wa Nandy unachukuliaje katika mziki wake na biashara zake? Amewezaje kuwa mfanyabiashara lakini pia mwanamuziki na ni mwanamke ambaye ameolewa?
Ndio maana sema yule pale anajitambua kutokana anajua kabisa muda fulani naenda kwenye biashara. Alafu muziki kama muziki hata ukisema ufanye usiku inawezekana. Sababu studio ndio mara nyingi sana maproducer usiku wanakuwa na vibe, ushaona. Kwa hiyo yeye amebezi sana. Mchana nitafanya biashara zangu, muda huu na huu, muda fulani nitaenda kufanya music. Na ndio maana kitu ambacho kimemsaidia mpaka amefika sehemu kubwa. Kutokana hajaacha sehemu yoyote ile, yani hajaachia, yani kila kona yupo. Yani kwenye biashara yupo, kwenye muziki yupo, kitu ambacho kimemsaidia kimempush, lakini kuna watu wengine labda wanaweza wakasema eti mahusiano si yamemfanya nini, lakini mahusiano yamemkuta Nandy yupo anajitambua yani. Yeah.
Okay, lakini pia katika miongoni mwa nyimbo zake ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwa sasa ni nyimbo ambayo alikuwa ameizindua siku ya wedding loyal engagement, loyal and birthday engagement, nafikiri niko perfect, lakini ya Manara na mpenziwe Zailisa ni ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, na ukiangalia ni ngoma ambayo ime na mazi fulani ya mapenzi mapenzi, na in this month here tuko February, ni mwezi wa mapenzi. Kwanza hiyo ngoma ilikuwa ni target ya kwa ajili ya Manara na shughuli yake, au alikuwa asha target kwamba okay, shughuli ya Manara ni tarehe fulani January, lakini kutoka January kuna February, mwezi wa maravidavi, ngoja nifanye niachie ngoma ili mradi ikishatoka hapa iende moja kwa moja istick mpaka kwenye mwezi wa wapendanao. Au nadhani ilikuwa special tu kwa ajili ya Manara kama anavyozungumza kwamba kuna milioni 50 zilitoka na moja nyingine.
Yule pale ni msanii, afu wale pale ni watu wazito ambao wanaangaliwa, ushaona. Kwa hiyo pale ametumia akili. Hapo kuna biashara imefanyika na pia niseme nini brand kusema unajua zile yani kusema kuandaa show yani iwe ukubwa zaidi. Ah, hadi Nandy kamwimbia, lakini naye Nandy pia pale kupitia ile nyimbo pia anaendelea kupata mashabiki mbalimbali kutoka kwa Zailisa, kutoka kwa Manara, kutoka kwake pia. Ushaona nyimbo inazidi kuwa kubwa kwa sababu pale ametumia akili. Na mtu kama hivyo yani ametumia niseme nini tu wanasema. Unajua unaweza kumwimbia mtu lakini mtu asijue kuwa huyu kaimbia fulani ya.
Sure.
Naye mwenyewe akaisikiliza vile vile, yani ndio kitu ambacho kimefanyika. Ya.
Nadhani kwa nini alikuwa ameamua kutumia target hiyo ya kuto kuweka pale kwamba labda aka mention kabisa na kanyimbo na kama ni Zailisa au ni Manara.
Peleka attention.
Unadhani target yake ndio ilikuwa kwamba okay, hii ngoma hiyo ya kuishi na isiwe benefit, isiwe isibase kwa fulani.
Kwa fulani. Ya, yule ni msanii mkubwa afu anaangalia brand kubwa, ushaona. Huwezi kumwimbia tu mtu ili mradi, japokuwa kuna sometime huwa anataja watu ila kutokana na maazi ya nyimbo, ushaona. Ya, hiyo imekuwa ni nyimbo ya kuishi na amefanya hivyo, ndio maana watu wamekuwa wanaipenda sana, kwa sababu wewe eti huwezi ukaipenda nyimbo ambayo mtu ameimbiwa mtu binafsi, eti mtu naye kana anaisikiza, labda mwe mnafahamu majina hapo, sawa ya.
Lakini tunaona ni mwanadada ambaye anaonekana alikuwa kwenye vita kubwa sana huko nyuma za kuambia kwamba ni mshirikina na kina Gigy Money na nini, lakini mwisho wa siku tukaja kuona hawa ambao mshirikina ndio watu ambao wanakuja tena as a friend. Kwa upande wako unadhani yeye ana maintain vipi kuishi na hawa watu katika game, especially wanawake wanakuwa wana kachuki fulani kwa kutokupendana kwa
Ah, ukiwa star kubali skendo zote yani, ushaona, na hususan msanii kioo cha jamii, ukiwa upo hivi, kwa sababu gani mbona wazungumzie wengine? Kwa sababu hawana maajabu. Mtu mwenye maajabu lazima azungumzie, mtu mwenye matunda anasemaga lazima upigwe mawe, ushaona. Ya, ujue huyo ni mkali na mtu amepitia visanga vingi sana, ujue mpaka alipofikia ni mafanikio makubwa na mziki wake umekuwa mkubwa. Yaani siku zote yani mtu mwenye matunda kwa hapa Bongo lazima apigwe mawe, lakini kwa mbele kwa watu wanaosupport.
na unaambia watu ambao wanakuambia kwamba nani Tanzania bwana tuna watu wawili katika, ukiangalia ukibalance gender kwamba utamkuta Diamond huku huku utamkuta Nandy ndo kashika top pale kwa wasanii wa kike. Unazungumza swala kama hili, je, anastahili yeye kukaa namba moja kwa wasanii wanawake kutokana na vitu ambavyo yuko navyo, au kuna tunampa tu like hivyo?
Mimi sipingi, ila hapo namuongeza mmoja, Nandy na Zuchu wanakaa namba moja. Hamna msanii mwingine wa kike, hata mwenyewe ukifuatilia, hamna msanii mwingine wa kike ambaye anaweza akawapita hao wadada wawili. Na ndio maana wanakuwa na mafanikio, na pia hizo namba zinasaidia kwa sababu gani? Unaposhika namba za juu, pia mafanikio yako na yenyewe yanakuwa juu. Fuatilia msanii gani ambaye ana mafanikio kuliko Nandy na Zuchu. Wewe fuatilia tu, japokuwa Zuchu po na lebo unaweza kusema mpaka hela zipitie hivi hivi na hivi, anaweza sipate mafanikio makubwa kutokana na lebo yake ni kubwa, inamsupport kwa ukubwa, lakini pia muziki wake pia ni mkubwa.
Yeah.
Nandy na Zuchu ni watu ambao wanashika namba moja. Mimi siwezi nikawatofautisha, ila japokuwa labda wanaweza kuwa Moziu mkali huyu kutokana na hoja tu ngoma, akija huyu naye.